Mbali na mambo yale ya uwanjani ambayo wamekuwa nayo, ambayo Ally Kamwe ameshukuru kuyakosa kutokana na mashabiki kukatazwa kuingia katika mchezo huo, kuna zile vurugu nje ya uwanja. Wananchi wafanye nini kukabiliana nazo ili zisiwaondoe mchezoni?
Of course cha msingi ni kuwa na ku maintain ile utulivu ambao wamepanga kwenda nao na kutokutilia maanani chochote ambacho kitakuwa kinafanyika nje ya uwanja, kwa sababu kukosekana kwa mashabiki ni relief kubwa sana kwa kikosi cha Yanga, kwa sababu zile kelele za mashabiki huwa wao wanaamsha popo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90, wafungwa wasifungwe, wao kelele mwanzo mwisho. Kwa hiyo zile kelele za mashabiki huwa zina drive wachezaji ndani ya uwanja kuweza kujituma zaidi, lakini pia huwa zinakuwa kama vitisho kwa wachezaji wa timu pinzani, sababu unajua kwa Dar es Salaam, yes, mashabiki wanaingia wengi, lakini ile rate yao ya kupiga kelele kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 kwa mashabiki wa hizi timu Simba na Yanga, wao wanashangilia goli tu likiingia, ila mashabiki wa hizi timu za Kiarabu huwa wanaanza toka dakika ya kwanza. Kwa hiyo kukosekana kwao of course ni faida kwa timu ya Yanga, lakini zile vurugu zinazofanyika nje kwenye benchi la ufundi, utasikia ukaongea hiki ukafanya hivi, zile vurugu sasa Yanga wakianza kuzitilia maanani, definitely inaweza ikawaathiri wachezaji ndani ya uwanja. Kwa hiyo viongozi wao wanatakiwa wa maintain ule utulivu ambao wamepanga kuwa nao, wachezaji ndani ya uwanja wa maintain utulivu, kwa sababu moja kati ya shida ya kucheza na hizi timu za Kiarabu ukiwa nyumbani kwao, cha kwanza kabisa kukutafutia kadi ni kitu cha kawaida sana. Naweza ukawa umemgusa kikawaida, the way atakavyoweza kureact unafikiri kagongwa na container limemwangukia hivi.
Na nyoka
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanatakiwa wawe makini sana. Unajua wako kwenye pressure kwa sababu wakipoteza mchezo wa pili mfululizo kwenye klabu bingwa, ina maana umepoteza pointi 6 hapo. Mchezo wa tatu unarudi kucheza nyumbani, unacheza na nani? Na Mazembe, ambaye naye kutokana na ile sare aliyoipata ama ile suluhu aliyoipata dhidi ya MC Alger, kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kimeongezeka ndani yake.
Ingawaje wananchi walifurahia kupangwa na Mazembe.
Oh, yes, watu wengi wa Yanga walifurahia kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kikosi cha TP Mazembe. Kwa mimi naamini Yanga wana historia ya kuweza kushinda ugenini. Kipindi ambacho wanaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho, michezo yao mingi ya ugenini walishinda kuliko ya nyumbani.
walishinda.
Kwa kama wakiwa na hiyo mentality, okay, tulishawahi kuja kucheza ukanda huu na tukaweza tukapata matokeo chanya, well and good, wanaweza wakapata matokeo chanya kwenye mchezo huu dhidi ya MC Alger. Lakini wakiingia na ule uoga kwamba yale matokeo ya hizi mechi tatu zilizopita za kupoteza, inaweza ikawa shida kwao. Kwa kwangu mimi naamini Yanga watakuwa na wakati mgumu Algeria, wawe na mashabiki wasiwe na mashabiki, kwa sababu timu ya MC Alger ukikompea hali yao ya kujiamini, nimefuatilia michezo yao mitano iliyopita, wana matokeo chanya kuliko kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wao mentally wako fiti, physically wako fiti. Yanga kuna sehemu kwenye mentality yao haiko sawa, ile hofu ya kwamba msimu huu tuko na ubora wetu ambao tumezoea. Hata ile mechi dhidi ya Namungo ulikuwa unaona mchezaji mmoja mmoja wame step up kuweza kushinda ule mchezo, lakini kikosi kizima kuna kitu kina misconnection ya kikosi, jinsi gani timu inazuia, jinsi gani timu inashambulia, bado vitu havijakaa sawa kiufundi. Kwa kwangu mimi nafikiri Yanga wachezaji wanatakiwa wakajitume zaidi ya 100% kama wanataka kushinda huu mchezo dhidi ya MC Alger.
Sawa.